Once again.
Dunia inafunguka, tunakutana na mwamba alikuwa wa moto sio poa, alikuwa akifoka vibaya mno. Mimi nimeshakwambia kwamba make sure kwamba unafanya kile kitu ambacho nilikuwa nimekwambia. Afu gari yangu imeniharibikia hapa, itakuwa ni ngumu mimi kuweza kufika mapema. Mshikaji alikuwa na hasira kinoma noma. Uncle, nimekuwa unaonekana kabisa kwamba hauko sawa. Tumia hii itakufanya uwe sawa. Tafadhali uwe mtoto, usiniletee mambo ya kitoto kabisa. Hapana, mimi ni mtoto lakini nina akili nyingi kweli. Ninachokwambia namaanisha, ukitumia hii akili yako itakaa sawa. Tafadhali, nimekuambia naomba uniache kama nilivyo. Nipo serious hivyo, kuna vitu vyangu haviko sawa. Sawa, najua nasema kwamba mimi ni mtoto, lakini mimi ni zaidi ya mtoto kwa sababu niko smart, nina akili nyingi. Hata hivyo nakuona kweli unaonekana kabisa kwamba una akili nyingi. Ndiyo, babangu kabla hajafa alikuwa ananipenda kweli na alikuwa ananiita genius girl kwa sababu nilikuwa na akili nyingi. Mshikaji akanamwambia pole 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 pole, asante asante, hakuna shida, ijapokuwa kuna muda uoga na misi sana babangu. Mshikaji akawa anamwambia kwamba mimi naitwa Justin na mimi ni mwanasheria. Vipi wewe utakuwa unaitwa nani? Mimi naitwa Zura, ama unaweza ukaniita Zuchu tu, wengi wanapendelea kuniita hivyo. Nimefurahi kukuona, karibu unywe hii itakusaidia kweli, ni kinywaji kizuri. Alafu usinywe hapa, twende ukapoe pale huko unamsubiria huyo fundi wako aje kukutengenezea hii gari. Basi mshikaji alifurahi kinoma noma kwa sababu huyu binti mdogo alikuwa smart kinoma noma. Kamkaribisha mshikaji aje apoe hapa huku anamsubiria fundi wake aje kuitengeneza gari. We mkaka, kiukweli we ni handsome, alafu unavaa vizuri. Nikikuwa mkubwa natamani nipate mchumba kama wewe. Mshikaji akasema hakuna shida, utapata mchumba tu kama mimi, lakini usije ukashangaa unakuja kuangukia kwa kina Bob Marley, wanaume wenye malastalasta wakachana na sisi smart. Hapana, haiwezi kaa hivyo, lakini huwaga nazipenda sana nyimbo za Bob Marley. Oh, amazing. Na unazipenda? Basi mimi nadhani tumekutana wote ambao tunakipenda kitu kimoja, na kuna nyimbo moja hivi ya Bob Marley huwaga naipenda kweli. Basi huwezi kuamini kwamba wakawa wanaimba hiyo nyimbo ya Bob Marley kwa sababu mshikaji anampenda sana Bob Marley, alafu mtoto wa kike naye anampenda vibaya mno kwa sababu Bob Marley alikuwa ni msanii pendwa wa baba wa huyu binti ambaye anakwenda kwa jina la Zuhura, ama unaweza kumuita Zuchu demu wa Diamond. Basi mshikaji akawa anamwambia kwamba kiukweli wewe ni binti bora, nimetokea kukubali, unaonekana una kitu kabisa, ukija kukua utakuja kuwa mwanamke smart kweli. Lakini kitu ambacho mimi nashangaa ni kwamba siku ile ilikuwa ni siku ya kwenda shule. Vipi, kwa nini unaenda shule? Kiukweli shida ni mama, ni kwamba mama hana pesa ya kunilipia shule. Na mamako anafanya kazi gani na yuko wapi sasa hivi? Sikia nikupe siri moja, mamangu ni mpambanaji kweli, ni binti ambaye anapambana kinoma noma, hata siku moja haijawahi kukata tamaa. Na mkubali kweli mamangu, mamangu ni shujaa, ni mpambanaji katika wanawake kwenye hii dunia, basi mamangu ni shujaa kweli. Wow, wow. Vizuri, yes, mamangu ni shujaa. Huyu binti mdogo alikuwa akimsifia mamake mzazi kwamba ni shujaa kweli. Na mshikaji akawa amepigiwa simu na fundi wake pale, na mshikaji akawa anamwambia kwamba niko na rafiki yangu hapa tunapiga story, so fanya chapu uje kwa sababu gari haiko sawa kabisa. Basi mshikaji akawa anakata simu. Amemheshimu mtoto kinoma noma, anamuita ni rafiki yake. Wamejikuta wawili wamekuwa marafiki, kati ya huyu mshikaji pamoja na huyu mtoto wa kike. Mwamba anakwenda kwa jina la Justin na mtoto wa kike anakwenda kwa jina la Zuhura, ama unaweza kumuita Zuchu. Basi stori ziliendelea kati ya wawili, kati ya mshikaji Justin pamoja na huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Zuhura. Dude letu bana linakwenda kwa jina la Nguvu ya Upendo. Picha inaanzia hapa, tunamwona huyu bidada alikuwa amepiga goti mbele ya mshikaji, anamuomba boss, tafadhali tunakuomba usitufukuze kazi. Yes boss, tunakuomba usitufukuze kazi. Au alikuwa amefanya makosa na mshikaji alikuwa hahitaji mjadala kabisa. Huwezi kuamini kwamba mwamba alikuwa amewatimua kazi. Siwezi kuwaruhusu kabisa muendelee kufanya kazi wakati mnafanya uharibifu. Tafadhali nilikuwa naomba muende kwa sababu siwezi kuelewa hata mara moja. Hey, wewe kama nani? Wewe ni Mungu au? Yaani nakupigia muda wote kuomba radhi lakini hutaki kunisamehe. Tafadhali naomba usiongee vibaya. Nisiongee vibaya kivipi? Wewe ni shetani tu, wewe ni mtu mbaya. Hapana, usinitukane, naifanya kazi yangu. Hapana bana, wewe ni shetani tu kwa sababu Mungu atakulani muda si mrefu. Kabinti kakatimba hapa. Oh jamani, mama unaendeleaje? Mr. Justin, unafanya nini tena hapa? Vipi unamjua huyu? Unamjua vipi huyu? Huyu hapa ni rafiki yangu. Rafiki yako? Mother kabaki anashangaa. Huwezi kuamini kwamba huyu hapa Bishangazi ndo mamake na huyu binti. Unataka kuniambia kwamba huyu hapa ndo rafiki yako? Ndio, na ni mtu mzuri kweli. Mtu mzuri kivipi wakati wote hapa anatufukuza kazi? Angekuwa ni mtu mzuri asingetutimua kazi. Twenzao bana. Basi wakawa wanajichenga pale.
Mshikaji alijisikia vibaya mbele ya yule mtoto mdogo kwa sababu yule madha amemuita shetani, amemuita mtu mbaya kwa sababu mshikaji alikuwa akiwatimua kazi hapa kwa sababu walikuwa wakifanya makosa. Basi mwamba akaendelea kuiangalia kwa makini site ambayo alikuwa akiisimamia, alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Huyu mshikaji bana ana rafiki yake kipenzi anakwenda kwa jina la Feri. Hao ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma, na ni marafiki ambao wameanza kupendana tangu wakiwa watoto wadogo. Lakini kitu kingine ambacho kimejificha kuhusiana na hawa watu wawili, huwezi kuamini kwamba huyu bidada Feli ni mtoto pekee kwenye familia ya kitajiri na kuwa wana pesa kinoma noma. Na mshikaji nyumba ambayo anakaa ni nyumba ya huyu dada. Hata kazi ambayo mshikaji anafanya ni ofisini au kazini kwenye kampuni ya babake na huyu binti. So mshikaji maisha yake yote yanategemea huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Feri. Lakini ukiachana nayo yote, ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma. Huwezi kuamini kwamba tunamuona bidada hapa. Huyu anakwenda kwa jina la Arike na ni mamake na yule bidada ambaye anaitwa Zuu. Muda si mrefu huwezi kuamini kwamba mshikaji akawa anatimba hapa. Akasema, tena umekuja mpaka hapa, nini ambacho kimekuleta? Nimekuja kumuona rafiki yangu Zuu. Rafiki yako kivipi? Yes, ni rafiki yangu na nimemletea zawadi. Sikia nikwambie kitu kimoja, unaanzaje kuja kumuona binti yangu? Huyu bidada akabaki anashangaa, mshikaji anaanzaje kuja kumuona binti yake? Basi akawa anakaita kadogo janja pale. Basi muda si mrefu kakatimba. Oh jamani, Mr. Justin, vipi unaendeleaje? Niko poa kabisa, nimekuja kuona kwa mara nyingine. Asante, kiukweli wewe ni mtu mzuri kweli na nimekuletea zawadi. Basi oh jamani, wow, asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Haya, nenda ndani, nenda ndani. Basi kabidada kaka naenda ndani pale. Mshikaji ni anatabasamu tu. Hivi wewe unaanzaje kutengeneza urafiki na mwanangu? Ni binti mzuri, yuko smart kweli, nimempenda bure, ni mcheshi, anaongea vizuri, ana akili kubwa. Kwa hiyo kama ana akili kubwa wewe inakuhusu nini? Tafadhali usiwe na hasira na mimi. Najua kuna namna nilikosea siku ya jana, lakini naomba unisamee. Nikusamee? Yes, kwa kile ambacho kimetokea site jamani. Tusameane tu. Mambo ya kibinadamu, nilikuwa kazini, sikuwa na namna. Yale ni maagizo tu ambayo hata mimi napewa na mabosi wangu. Kwa mimi nafuata tu kile ambacho huwaga naagizwa, au sio? Basi hakuna shida, na mimi ndo nakuagiza hivi, kaa mbali na binti yangu. Hapana, ni kwamba huyu bidada alikuwa akimpinga mshikaji kuwa karibu na binti yake. Hahitaji kabisa kumuona mwamba anakuwa karibu na binti yake hata mara moja. Na alikuwa akimtimua mshikaji. Basi hakuna shida, ila nilikuwa naomba kwa wakati mwingine unipatie nafasi ya kuja kumuona binti yako. Tafadhali naomba uende bana. Basi mshikaji akawa anajichenga. Huyo bishanga zinabaki anashangaa. Pumbavu nini? Unatengenezaje urafiki na binti mdogo? Tena mkome, ukome tena. Jitu zima ili unatengeneza urafiki nalo. Je, kama ni bakabaka, nilinjunja njunja. Alafu bidada akawa anajichenga. Mshikaji huwezi kuamini kwamba ikawa desturi yake. Kila siku anakuja kumuona huyu binti. Tafadhali brother, mimi sikuelewi hata kidogo. Nini ambacho nakifanya? Mbona unajiletaleta? Lakini mshikaji akasema, nimekuletea na wewe zawadi zako hizi. Bidada kuangalia, akawa anapokea pale na akawa anashukuru. Lakini akamwambia, tafadhali brother, usirudie kufanya hivi. Ah, mimi unanichanganya bana. Mshikaji akamwambia hakuna shida, bye. Akawa anamwaga bishangazi pale na alipata time ya kupiga story na huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Zuu. Anaitwa Zuhura ndo jina lake. Mshikaji kakapenda kaka binti kwa sababu kana akili alafu ni kacheshi kweli. Mshikaji ndo ikawa desturi yake kama kawaida. Kila siku alikuwa anakuja kuwatembelea na siku ya leo bidada kampatia zawadi. Hicho tu ndo kitu ambacho naweza nikakupatia. Si ni maskini, sina kikubwa ambacho naweza nikakupatia. Sijajua kama utaipenda zawadi yangu ama la. Mshikaji akasema naipenda, nimependa, ni zawadi nzuri. Asante sana. Ila siku ya leo umenishangaza kweli. Una muonekano wa tofauti. Nimekupenda na natamani tuwe marafiki zaidi. Lakini yule anasema hapana, sidhani kama mimi na yeye tunaweza kuwa marafiki. Inawezekana tu tunakuwa marafiki, tunakuwa tunatembeleana, tunapiga story, mnakuja kwangu, nakuja kwenu. Inakuwa ni jambo zuri, ndo mwanzo wa kujuana. Basi bidada akawa anacheka tu pale. Ah, jamani, leo umecheka, umetabasamu mbele yangu. Kwani ulizani mimi sichekagi? Mwamba alibaki anashangazwa kwa sababu tangu amejuana naye bidada huwezi kuamini kwamba hajawahi kumchekea hata mara moja. Anamliaga kavu vibaya mno. So mshikaji leo alijihisi happy kinoma noma kwa sababu bidada kamchekea. Basi Mwamba alifurahi mpaka akawa anahitaji kumkumbatia, lakini bidada kamzuia. Basi bana, wewe nenda. Mshikaji bana alihitaji kumkumbatia mtoto wa kike. Huwezi kuamini kwamba ukaribu ukazidi kuwa ni mkubwa kati ya hao wawili, kati ya mshikaji ambaye anaitwa Justin pamoja na huyu bidada ambaye anakwenda jina la Alaiki. Urafiki ulizidi kuwa mkubwa barabara.
Walizidi kujuana zaidi kati ya mtoto wa kike pamoja na mshikaji, na muda si mrefu mshikaji simu ikawa inaita, na alikuwa akipiga simu ni rafiki yake ambaye anakwenda jina la Feri, na alikuwa akimwambia kwamba nilikuwa naomba jioni uje tuweze kupata chakula cha jioni kwa pamoja. Basi huwezi kuamini kwamba mshikaji aliweza kufanya hivyo. Alitimba mpaka nyumbani kwa mtoto wa kike kwa sababu siku leo bidada alikuwa akihitaji uweze kuzungumza na uweze kupata chakula cha pamoja. Kwa mara ya kwanza naona umeiandaa meza kwa uzuri kama hivi. Kiukweli meza imekaa fresh kweli. Bila akamwambia of course kuna kitu nilikuwa nahitaji kuweza kuambia. Hata mimi pia kuna kitu nilikuwa nahitaji kuweza kuambia. Kweli una uhakika? Yes, nina kitu kikubwa nilihitaji kuambia. Basi bila akasema basi ngoja nianze mimi. Basi mshikaji akawa anamsikiliza pale. Justin, unajua niambie tu kuwa ule mbona unaonekana kama vile hauna amani? Hapana, sio kwamba sina amani. Ile kitu ambacho nahitaji kukuambia Justin ni kitu ambacho na imani kama vile kitakushangaza, kwani hata siku moja sijai kukuambia kitu kama hiki. Kiukweli Justin, niambie kwa ulu. Kiukweli nakupenda. Oh, hata mimi pia nakupenda. Wewe ni rafiki yangu, nakupenda sana. Hapana, sizungumzii urafiki hapa. Nazungumzia mapenzi. Mimi nakupenda Justin. Tafadhali nialike kwenye moyo wako japo kidogo tu, nipatie nafasi, nikuoneshe the way nakupenda. Natamani uwe mume, niwe mke Justin. Mimi nakupenda. Lakini wewe ni mwanangu, wewe ni rafiki yangu. Sawa, natambua, lakini sihitaji hiyo. Natamani niwe mwanamke wako, niwe kipenzi chako, niwe chini ya maamuzi yako. Tafadhali. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kafiti kwenye maisha yangu zaidi ya wewe hapo. Hapana. Lakini haiwezekani. Hapana, hatuwezi kuwa marafiki daima. Mimi nakupenda Justin, tafadhali usinifanyie hivyo eti. Moyo wangu mimi unampenda mmoja tu ambaye ni wewe. Hakuna mwanaume mwingine ambaye anaweza kafiti kwenye moyo wangu zaidi yako wewe Justin. Wewe ndo nakuwaza kila siku, wewe ndo nakufikiria kila siku, na kila kitu ambacho nakifanya kwenye maisha yako ni kwa sababu nina hisia kali sana na wewe. Tafadhali Justin. Lakini bidada alikuwa akimpatia wakati mgumu mshikaji, kwani mshikaji anashindwa ajibu nini? Tafadhali Justin, nakupenda eti. Lakini mwamba alikuwa anashindwa hata ni nini ambacho anaweza kumjibu mtoto wa kike. Lakini bidada akasema, hakuna shida, poa. Vipi? Na wewe kitu gani ambacho ulikuwa unahitaji kuweza kuniambia mimi? Mimi kitu ambacho nilitaka kuambia ni cha kawaida tu. Kitu gani tu? Niambie. Kiukweli nimeshinda ile kesi ambayo nilikuwa naipambania kwenye kampuni. Wow, hongera jamani Justin wewe, kiukweli uko smart wewe. Hongera sana Justin wangu. Mshikaji alikuwa akifurahia kinoma noma na bidada alikuwa akifurahia barabara. Lakini siku ya leo bidada akazungumza maneno mazito. Amemwambia mshikaji kwamba anampenda. Ameshindwa kufunga bana. Ameamua mchana mshikaji kwamba anampenda, lakini mshikaji ni ngumu kuwa na yeye kwa sababu huyu ni rafiki yake kipenzi, ni gai wake bana. Ni ngumu kabisa kuweza kutengeneza mahusiano ya kimapenzi kwake mshikaji. Na siku leo bidada alikuwa na babake. Nadhani kila kitu kiko sawa. Muda si mrefu mshikaji katimba. Oh jamani Justini, vipi tena? Nimekuja hapa kwa sababu yako na kuna taarifa mpya kweli kuhusu wewe. Mshikaji akawa anashangaa, kimenuka nini? Hongera sana. Kwa sasa hivi utakuwa meneja wa hapa, utasimamia wafanyakazi wote. Huwezi kuamini kwamba mshikaji siku ya leo amepandishwa cheo. Na hii yote ni kwa msaada wa huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Feri. Yeye ndo alimshawishi babake na babake ndo akampandisha mshikaji cheo kwa sababu huyu mdingi ndo mmiliki wa hii kampuni. Nadhani umeelewa, si ndio? Mimi nadhani inabidi ufurahie. Justini, furahia na hongera sana mshikaji, lakini anaogopa kwa sababu huyu bidada Feli anazidi kufanya mambo mengi kweli kwenye maisha yake. Na mshikaji kwa sasa hivi ameshatambua kabisa kwamba bidada anafanya hayo yote ni kwa sababu anampenda. Anafanya hayo yote kwa sababu anahisia na mshikaji. So mshikaji anawaza, ni nini ambacho nitamlipa kama upendo siwezi kumpatia? Nini ambacho nitamlipa huyu mtoto wa kike? Basi mdingi akawa anampa hongera mshikaji, lakini mshikaji hongera anaipokea kwa mashaka kinoma noma. Basi akamfuata mtoto wa kike. Kiukweli nipende kusema asante, lakini hichi ambacho nakifanya kwangu ni kikubwa, hata sielewi nikulipe nini, ila tu asante sana. Mshikaji alikuwa akimpatia asante mtoto wa kike. Bidada akamwambia la usijali, nafanya kila kitu tu kwa sababu yako, yaani kwako wewe niko tayari kufanya chochote. Mshikaji anasema asante, asante. Asante yake ni ya mashaka kwa sababu hana cha kumlipa huyu mtoto. Atamlipa nini? Hawezi kumpa mapenzi kwa sababu hawezi kumpenda.
Inaumiza kweli, mtu anakusaidia anakupa kila kitu, lakini ndio hivyo huwezi kumpenda. Basi bana, wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa na mawazo. Bidada anamfanyia kila kitu, hata hii gari ambayo mshikaji anaendesha ni kwa sababu ya mshahara ambao unatoka kwenye kampuni ya babake na binti. Basi mshikaji akawa anapokea simu hapa. Huwezi kuamini kwamba taarifa alizopokea ni kwamba yule binti pamoja na mamake wanama wanaelekea kijijini. Mshikaji akasema usinitanie. Huwezi kuamini kwamba mwamba akawatimbia. Sasa kwa nini mnaondoka? Si tunaondoka zetu, nikaona siwezi kuondoka bila kukuaga rafiki yangu. Lakini mshikaji alikuwa akiwazuia kwamba wasiondoke kwa sababu hapa walikuwa wamefukuzwa, kwani huyu bidada alikuwa ameshindwa kabisa kuweza kulipa kodi hapa ambapo anaishi, kwani hichi kibanda ambacho anaishi sio pake, ila alikuwa akikilipia kodi. So mshikaji huwezi kuamini kwamba alikuwa akimwambia kwamba hapana, mnazingua, mimi nadhani inabidi nyinyi muende nyumbani kwangu kama hapa mambo yamekuwa tofauti. Lakini huwezi kuamini kwamba huyu bishangazi alikuwa akigomba. Mshikaji akasema usinitania, kabeba begi, twenzao twenzao zoo, huyu atatufuata tu. Kama unavyojua popote ambapo kifaranga kitakwenda, basi huwezi kuamini kwamba ni lazima tetea itafata nyuma ili kukilinda kifaranga chake. Na mshikaji ndo alichokuwa akikifanya, anaondoka na huyu mtoto huku amebeba begi, anajua tu kabisa ni lazima madhake atafata, inabidi twende wote nyumbani kwangu. Bidada anabisha, lakini mshikaji akasema ni lazima uweze kufanya hivyo. Hapana bana, tuweze tukaenda kwa design kama hiyo. Lakini ndo hivyo, mshikaji aliwapeleka mpaka kwake. Huwezi kuamini kwamba madhake na mshikaji alikuwa wa moto sio poa, alikuwa akipinga, na alichokuwa anakihitaji ni kwamba mshikaji aweze kumfukuza yule mtoto wa kike na mwanae. Hawataki kabisa kwenye hii nyumba. Watoe bana, huwezi kuniletea maskini maskini machokola chokola kwenye hii nyumba. So fair kabisa. Unazingua mwanangu, unazingua bana. Umesahau kabisa kwamba hii sio nyumba yako, hii sio nyumba yako mwanangu, likumbuke hilo. Hii ni nyumba ya Feli. Kwa ukianza kumletea wanawake wengine hapa, ujue litakuwa balaa. Na ukumbuke kabisa kwamba Feli anakupenda. Alafu Bishangazi akawa anajichenga. Anachokitaka yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Alaiki au Alike aweze kujichenga humu ndani. Na mshikaji kamfuata, mimi nilikwambia haiwezi kuwa idea nzuri, tafadhali naomba uniache niende. Mshikaji akasema hapana, mimi siwezi kukaa hapa wakati naona kabisa kwamba mamako anipendi. Bidada alikuwa amesikia kila kitu, namna madha ambavyo alikuwa akimwambia mshikaji kwamba hawezi kuwafukuza hawa. Mshikaji akamwambia niamini mimi, mimi ndo nimekuleta hapa, kaa chini basi uweze kupumzika, kwani na amani kabisa. Mkisi joto mtaenjoy ya hisia hapo, enjoy ni maisha bana. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale, lakini bidada kishingo upande kwa sababu anaona kabisa kwamba mamake na mshikaji alikuwa hawahitaji. Wakati mwingine tunamuona Zuu hapa alikuwa akiangalia zake TV, Madha akatimba. Hakuamini, nitokee hapo pumbavu nini kwenye masofa yetu ya thamani, alafu unakaa kishamba. Nani huyu ambaye anambuguzi mwanangu? Tafadhali madam, yani zinguana na mimi, zinguana na kila mtu, lakini sio mwanangu. Kwamba unanijibisha kwa sababu wewe mpumbavu. Mwanangu sio mpumbavu, eh? Mwanangu sio mpumbavu. Huwezi kuamini kwamba Madha kwa mwanae alimwashia huyu moto Bishangazi vibaya mno. Hakukubali kukili udhaifu, lakini Bishangazi naye alikuwa wa moto vibaya mno. Tafadhali naomba hivyo ukae mbali na mwanangu. Unajibu kabisa mshenzi, na utaondoka hapa ndani. Eti kanajibu yani kabisa, mimi mama mzazi wa Justin kana nijibu vibaya. Pumbavu. Mama Justin alikuwa na hasira kina manoma. Washenzi washenzi, maskini bana, maskini alafu jeuli. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji alizidi kudumisha furaha kwenye hii nyumba dhidi yake pamoja na hii familia ambayo ni huyu bidada ambaye anakuwa jina la Araik pamoja na mtoto wake ambaye anakuwa jina la Zuu, au unaweza kumuita Zuhura ukipenda zaidi, anakuambia AK yake anaitwa Zuchu bana. Demu wake na Simba. Basi bana, wakati mwingine mshikaji alimfuata bidada. Ah, umekuja hapa. Mwamba akamfuata siku ya leo. Huwezi kuamini kwamba kuna kitu alikuwa akihitaji kumwambia mtoto wa kike. Kiukweli mimi nakupenda, nimekupenda eti, tafadhali nina hisia na wewe, nipatie nafasi uwe mwanamke wa maisha yangu. Lakini bidada alikuwa akisema hapana, no no no, usifanye hivyo, amna bana, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe, mimi sio type yako. Hapana, usizungumze hivyo, ukizungumza hivyo unakosea, mimi nakupenda kutoka moyoni. Sawa, lakini umesema mamako anipendi, hamna mtu ambaye ananipenda mimi kabisa. Sasa mimi nakuaje naye? Tulia wewe. Kikubwa mimi nakupenda, inatosha. Usiangalie nani mwingine ambaye hakupendi wala anakupenda wala nini anakuchukia wala nini. Kikubwa mimi nakupenda, kaa karibu na mimi tafadhali. Bidada alikuwa akitia kauzibe uzibe, lakini mwisho wa siku hana namna, naye anampenda mshikaji. Ghafla Martha akatimba. Bidada akasema moto moto. Yeah, fikiria hilo. Martha alitimba hapa, na huwezi kuamini kwamba alikuwa akisikia kila kitu. Mtoto wake akimtongoza ubinti, alikuwa akimwangalia kwa jicho la hamu na ng'oto. Usije ukaota hata mara moja kwamba mwanangu anaweza akawa na wewe. Never! Mwanangu hawezi kuwa na mwanamke kama wewe. Mchafu mchafu, maskini, takataka ya kutupa dampo.
Bidada akasema mother jao kweli. Hey, ijao kweli. Basi bana, familia ilikuwa happy, wanakula msosi pamoja, ni furaha kubwa kweli. Mshikaji anacheza pati vizuri kuhakikisha kwamba hao wawili wanapata furaha. Mama na mtoto walikuwa happy kinoma noma, wanaenjoy kwenye hili jumba la kifahari. Na bidada mahusiano live yalikuwa yameshaanza na mshikaji ambaye anaitwa Justin. So humu ndani alikuwa akiishi kwa furaha kubwa kinoma noma. Ni makumbato tu ndio kitu ambacho kilikuwa kiendelea kati yake na mwanae. Na hapa alikuwa akichati na mshikaji. Haka kasimu kama nakajua hivi. Na alikuwa akichati meseji za mahaba. Bidada ni anacheka tu, anaenjoy vibaya mno, anajisikia raha, yuko in love na mtajiri. Mshikaji ambaye anakuwa jina la Justin yuko happy jamani, najisikia raha jamani mimi. Huku upande wa bidada ambaye anakuwa jina la Feri alikuwa akimpigia mshikaji simu lakini hampati. Piga na wewe, piga na wewe, lakini hampati. Justin ana shida gani? Akipiga tena mwamba anatumika. Mshikaji yuko busy kuongea na yule bidada ambaye anaona jina la Araik. Shida nini? Mwamba muda wote, siku nzima bidada anapiga tu, mshikaji anatumika. Hii kali. Basi bidada alichokifanya ikabidi atimbe mpaka nyumbani kwa kina mshikaji ambaye anaitwa Justin. Kaamua kufanya surprise, maana akipiga mshikaji apokei. Na akawa anazama mpaka ndina. Lakini kitu ambacho kimemshangaza, akashangaa anaona hiki kitoto kidogo hapa. Bali mimi kwa majina naitwa Zuu, ama unaweza ukaniita Zuchu. Vipi wewe unaitwa nani? Mamako yuko wapi kwanza? Ghafla madhake akawa na timba hapa. Mimi ndo mama yake na mimi naitwa Alaik na mwanangu anaitwa Zuu. Unaweza ukamuita Zuchu kiutani. Oh jamani, kipenzi changu kikweli nilikumisi kweli. Rafiki kipenzi wa mwanangu, alafu pia ni mke wa baadaye kwa mwanangu. Kikweli nilikumisi, alafu umependeza kweli. Cheki ulivyo drip, umependeza kinoma noma. Mimi napendaga tu unavovaa mkwe wangu wa baadaye jamani. Mke wa mwanangu hapo baadaye. Mother alikuwa akizungumza kwamba huyu hapa ni mke wa mshikaji, ili mradi kuweza kumuumiza bidada ambaye anaitwa Arek. Mama, umejuaje? Huwezi kuamini kwamba mimi pamoja na Justin tumeanza mahusiano rasmi. Kwa sasa hivi ni wachumba, tunasubiri tu wakati wa ndoa. Oh jamani jamani, cheleko cheleko jamani, nimejisikia raha mama na mwanya wake. Kiukweli najisikia raha kusikia hivyo. Mother alikuwa happy kinoma noma, na baadaye akawa anamuuliza vipi kuhusiana na huyu? Huyu ni mtu tu kama kipisi cha upuzi tu humu ndani. Mwanangu si unajua yuko smart, hawezi kuwa na vitu kama hivi. Alafu wewe binti, nitoke hapa. Unavaa tu upuzi, unatuchafulia chafulia hali ya hewa. Basi bidada ikabidi amchukue mwanae na akawa anajichenga zao pale. Basi bana, huwezi kuamini kwamba lile jambo lilimuuma bidada kinoma noma. Alikuwa akifanya usafi huku ana hasira, analia kwa sababu amesikia kwamba mshikaji kumbe ana mahusiano na bidada Feli na pia wanakaribia kuoana. Vipi, mbona unaonekana kama vile una hasira? Wewe single mother, mama ambaye tayari una mtoto moja bila, mbona kama unalia? Lakini bidada akasema kiukweli sikutegemea, aliniambia kwamba yuko single. Bila anacheka. Hivi una akili kweli? Akili zako zinacheza. Mwanaume nsamboi kama yule tajiri hapa Lagos anaanzaje kuwa single? Na ukamwamini kabisa mwanaume tajiri kama yule na ni handsome boy mzuri kwamba yuko single. Bidada ni analia tu. Jamani, nakuonea na huruma kabisa. Umedanganywa. Kakudanganya Justini, amekudanganya. Hayuko single na sio muda mrefu tunaenda kuoana. Kwa ninachokuomba tu, paki kila kilicho cha kwako, ondoka kwenye hii nyumba, jichenge. Kweli sikutegemea kabisa kwamba angekuja kunidanganya, aliniambia yuko single. Bidada anacheka jamani, nakuonea na huruma. Ila mimi kitu ambacho naweza nikakushauri ni kitu kidogo tu. Inatakiwa wewe unajua kusoma mazingira. Kwa muonekano wako huo, ukijiangalia unadhani unaendana na Justini? Hilo ni jambo tu dogo ambalo litakiwa wewe ulifikirie. Wewe hamuendani na Justini, ni mafuta na maji, hamwezi kuendana hata kidogo. Sio type ya wanawake ambao yeye anawapenda. Type zake ni mimi hapa. Kwa ninachokushauri tu kingine, nenda kwenye chumba chako, kapaki kila kilicho cha kwako, ondoka kwenye hii nyumba, jichange, toka nje. Bidada ana roho mbaya huyu, yeye ana roho mbaya hii barabara. Na bidada aliweza kufanya hivyo, alipaki kila kilicho cha kwake. Mtoto alipojaribu kuweza kupinga pinga, alikuwa akimtia tu maonyo, kwani msimamo wake ulikuwa ni kuondoka kwenye hii nyumba. Lakini huyo dogo alikuwa akimwambia kwamba walau hata ungemwaga Mr. Justin ingekuwa ni ungwana, lakini Bishangazi hakuna kitu anakielewa. Basi mshikaji alikuwa akirudi zake maskani, na baada ya kuweza kurudi nyumbani akawa anaiita ile familia, akawa anamuita bidada ambaye anakuwa jina la Araik, lakini akagundua kwamba wamejichenga, na huwezi kuamini kwamba mshikaji alitimba mpaka nyumbani ambako Araik alikuwa akiishi hapo mwanzo, na alikuwa akimwomba radhi kwa sababu kitu ambacho ameambiwa amedanganywa. Tafadhali.
Tafadhali, naomba unisikilize. Umekosea, unanihukumu bure. Mimi sijawahi kukudanganya. Na mpaka huyu binti mdogo alikuwa akimsaidia mshikaji kuweza kuomba radhi, lakini huwezi kuamini kwamba Bishangazi alikuwa amekaza, hataki utani, hacheki na yoyote, kamvimia mshikaji. Huku mwamba huwezi kuamini kwamba alitimba mpaka kwa mtoto wa kike. Tafadhali, kitu ambacho unakifanya unakosea. Mbona mimi nilishakwambia ukweli wote? Ukweli hupi? Ukweli hupi Justin? Ulikuwa unatambua kabisa kwamba mimi nakupenda. Kwa nini hukuniambia kwamba kuna mwanamke mwingine unampenda? Sikutaka kukuumiza. Kwa nini nikuumize mtu ambaye ni rafiki yangu wa karibu, mtu ambaye nakupenda kama rafiki? Kwa ndo nidanganye? Ndo nidanganye? Kweli Justin, nilikuambia ukweli kabisa wa moyo wangu kwamba nakupenda. Kwa nini usingeniambia kwamba tayari unampenda mwanamke mwingine? Tafadhali, niliona ukweli huu utakuumiza na ndio maana nikaamua kuficha. Sikuhitaji kabisa kukuumiza kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Bidada akamwambia toka nje. Tafadhali toka nje. Na kwamba utoke nje. Bidada alimfukuza mshikaji ambaye anaitwa Justin kwa sababu amemkosea, amemuumiza moyo wake. Anampendaje mtu mwingine zaidi ya yeye ti? Mapenzi. Anamfanyia kila kitu mshikaji ambaye anaitwa Justin, lakini bado mwamba anaenda kumpenda mwanamke mwingine, alafu single mother. Mwamba alizidi kumbembeleza huyo single mother, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kumuelewa. Unajua bana, kuna watu wanakuwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini mshikaji amempenda mwanamke ambaye tayari ana mtoto. Jamani, mapenzi ni mapenzi tu, na hata mwanamke ambaye ana mtoto tayari naye anastahili kupendwa. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alirudi nyumbani akiwa na hasira kinoma noma. Nini ambacho nakifanya? Yaani umeenda kukibembeleza kile kimwanamke kirudi hapa, si ndio? Alafu mwanangu, mwanamke bora ni Feli peke yake, hakuna mwanamke mwingine. Achana na ile matakataka, achana na ile mamumbwa. Na bidada alikuwa akitimba hapa nyumbani kwa mshikaji, akawa anasikia namna madha ambavyo alikuwa akimkaripia mshikaji. Hapana mama, unakosea, unakosea, unakosea. Mimi nakosea? Yes mama, unakosea ndio. Wewe ni mtu mbaya sana mamangu. Kwa nini hata siku moja hujai kunifanya mimi mwanao niwe na furaha? Tangu nikiwa mtoto mdogo ulinitelekeza mama. Baada ya babangu kupoteza maisha ulinitelekeza. Nimeishi maisha magumu, nimeishi kama yatima, nimesomeshwa kama yatima. Mamangu ungali upo, hukuwahi kuwa hata mara moja kama faraja kwenye maisha yangu. Umeona naishi maisha safi, maisha mazuri, ndo ukaja hapa nyumbani. Lakini siku zote za utoto wangu mpaka nakuja kukua mkubwa, ulikaa mbali na mimi mamangu. Nilikuwa nikikuhitaji, nilikuwa nakupenda, nilitamani walau hata kidogo tu nipate upendo wa mama, lakini sikuupata. Ona sasa, nilikuwa na rafiki mzuri Feli, rafiki ambaye nilikuwa nampenda kuliko chochote kwenye hii dunia, lakini mwisho wa siku umemfanya ameenda mbali na mimi kwa sababu wewe ndio sababu ya kila kitu. Alaiki mwanamke wa maisha yangu umemfanya amekaa mbali na mimi kwa sababu yako. Unajua thamani ya urafiki kati yangu mimi na Feli? Feli ni mwanamke wa thamani kuliko chochote kwenye hii dunia kwangu mimi. Sitaki kuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu naogopa kumpoteza, kwa sababu najua nikiwa naye kwenye mahusiano nitamtumia tu vibaya, kwani marafiki waga wanakosana na kuzingua na endapo tu akiingia kwenye mahusiano. Umenifanya nimemkosa rafiki mzuri kwenye maisha yangu. Mshikaji alikuwa akizungumza kwa uchungu mpaka madha inamuuma. Mshikaji anazungumza kwa uchungu, huwezi kuamini. Mwamba alizungumza mazito maneno alafu akawa anajichenga. Yalimuuma Bishangazi. Alijikuta analia, analia. Ni kweli alimtelekeza mtoto wake. Mtoto wake hajawahi kupata upendo wake, alafu sasa anaupata upendo kutoka kwa watu wengine, alafu anamharibia pia. Ni huzuni. Na mshikaji alimfuata mtoto wa kike. Samahani, naomba unisamehe kwa kila kitu kilichotokea. Hapana, hongera. Hapana, usiseme hivyo. Ukisema hivyo unaniumiza. Unajua mimi sitamani kukupoteza kwenye maisha yangu, na ndio maana sitamani kutengeneza mahusiano na wewe. Huenda naweza nikakuchezea tu alafu nikakuacha. Sihitaji kufanya hivyo. Bila akawa anasema nimesikia kila kitu. Nilikuja nyumbani kwenu na dokumenti zangu zote. Nilitaka nije nikunyang'anye nyumba yangu na kukufukuza, lakini kwa maneno niliyosikia uliokuwa ukimwambia mamako ni mazito. Leo ndo nimegundua kiasi gani unanipenda. Leo nimegundua ni kiasi gani unathamini urafiki wangu mimi na wewe. Nakupenda sana Feli. Urafiki wangu mimi na wewe ni urafiki ambao siwezi kuuelezea. Wewe ni zaidi ya kila kitu muhimu kwenye maisha yangu. Mshikaji, kitu ambacho nakizungumza hapa ni kitu kikubwa. Kama unajijua una rafiki wa kike na wewe ni wa kiume, na kama unajijua una rafiki wa kiume na wewe ni wa kike, Usije ukatengeneza mahusiano hata kidogo. Mahusiano huwaga yanavunja urafiki wa watu. Kama mlikuwa marafiki wakubwa, basi mahusiano ni lazima yaharibu urafiki wenu. Mkitaka mzidi kuwa marafiki na kupendana daima na daima, na mnatamani muwe na mwisho mzuri na muweze kuwa na urafiki milele, muweze kupendana kwa muda mrefu, hakikisheni kwamba muingie kwenye mapenzi. Huwezi kuamini kwamba bidada aliamua kumsamehe mshikaji na kuheshimu kile ambacho mshikaji alikiamua kwamba wazidi tu kuwa marafiki, na alibless mahusiano ya mshikaji pamoja na Araiki, na akamwahidi mwamba kwamba atamsaidia kwenda kuzungumza na Araiki ili mradi kila kitu kiishe, kwa kuwa yeye ndo alibomoa, basi akaahidi kujenga. Unaambiwa hivi, ukijua kubomoa basi ujue na kujenga. Nini ambacho kimekuleta? Umekuja kufanya nini hapa? Sihitaji fujo kabisa, niko nyumbani kwangu, sipo kwenu. Hapana, Justin sio mwanaume wangu. Unasemaje? Sio mwanaume wangu kabisa. Nilifanya vile kwa sababu ya kukukomoa tu. Ni kweli nilikuwa nampenda sana Justin kwa sababu ni mwanaume bora, mwanaume mzuri, mwanaume ambaye kila mwanamke ambaye atakuwa karibu naye ni lazima atatamani kuingia naye kwenye mahusiano. Na yeye ilikuwa hivyo kwa upande wangu, lakini nikagundua kwamba yule mwanaume alikuwa ni mwanaume wa tofauti. Alijali urafiki, alijali undugu wangu mimi na yeye kuliko hayo mapenzi. Hilo tu ndo limenileta hapa. Alafu bidada akawa anajichenga, samani, una uhakika na kitu ambacho unakisema? Yes, Justin anakupenda sana. Kama utojali, naomba kesho urudi. Usiku mwema. Alafu bidada akawa anajichenga, kama hatojali, siku ya kesho arudi. Arudi nyumbani kwa mshikaji ambaye anaitwa Justini. Katoto kakamgeukia, mama, si nilikwambia inabidi twende kwa Uncle Justini bana. Okay, poa. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji na mamake walikuja kusemeana. Mwamba alimsemea mamake kulingana na vyote ambavyo amevifanya kwenye maisha yake, na huwezi kuamini kwamba ile familia ilitimba mpaka nyumbani kwa mshikaji ambaye anakuwa jina la Justini, na mrembo akatimba jamani, makumbato tu jamani. Ah, mshikaji anafaidi jamani, cheki bidada alivyokuwa mzuri, cheki alivyokuwa mrembo, amesuka msuko fulani hivi. Wadada wanaitaga twende msibani, ndo msuko ambao bidada amesuka. Ah, cheki kilivyokuwa kazuri jamani. Ah, jamani jamani, imebaki shilingi 3,000 tu. 3,000 mimi niende zangu Nigeria, niende nikatafute mtoto mkali kama huyu bidada ambaye anaitwa Alaiki. Cheki alivyokuwa mrembo. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuja kumuoa bidada, na alikuja kuishi maisha bora, na alikuja kupata kitoto cha kiume wakakiita Genius. Ah, wanalipenda jina langu hawa. Kola maono shale pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo upande juu upande wa kushoto 0755660003. Dropisha comment yako na mimi na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni Genius Sauti ya Hum Nangata. Mimi ni Genius Sauti ya Simba. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi Genius.